Watoto wadogo wa kituo cha Magnet wakisakata kandanda, na muhimu kwao ni kucheza mpira huku wakubwa wao wakionyesha ushindani wa hali ya juu. Lengo la mashindano hayo ni kuwapa nafasi ya kuonesha ujuzi wao kabla ya kushiriki katika mashindano mbalimbali.
Kinachosaidia ni kwamba inatoa nafasi kwa kila mtoto kuanzia huku under 6, under 8, under 10, ambao kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata timu kama hizi ambazo zinakuja zikiwa na umri ambao uko sahihi.
Mwenyekiti wa kituo cha Magnet Ntutunya Mwambusi na kocha Adam Mwakibibi wanasema watoto waendelezwe vipaji vyao wakiwa na umri mdogo.
Tujue kwamba hivi vitu vinahitaji marudio sana. Kwa hiyo ni marudio, kwa unaweza kukuta hata topic moja inaweza kuchukua hata miezi 2. Lakini mwalimu anachotaka kufanya, anataka kuhakikisha nikisema kama nimewafundisha passing, je, wamecover passing za aina zote? Ile execution iko sawa?
Tutegemea watakuwa wachezaji wa tofauti kabisa kwa umri wao, kwamba ni wachezaji ambao wana misingi yote ya kucheza mpira wa miguu, na sasa watakuwa wanaelekezwa namna ya kufanya jinsi ya kushindana.
Vijana wenyewe wanasema mashindano hayo yanawasaidia kuimarisha viwango vyao.
Kuona vizuri, tunatakiwa kujichallenge sisi hapo wenyewe kwa center zingine na tuangalie ipi center ni bora katika Magnet nzima.
Jinsi wasichana walivyo jasiri.
Vijana kutoka vituo vitano vya Magnet vimeshiriki katika mashindano hayo yaliyolenga kupima vipaji vyao. Ismail Bugdha, TBC.